Sasa hivi tunaanza na trending topic yetu. Kumekuwa na video ambayo ikisambaa ikimwonyesha, sasa sijui nimuite huyu ni socialite, nimuite ni sijui Instagram model, nimuite sijui ni yani amekuwa maarufu. Unajua siku hizi sijui ni video vixen, yani siku hizi kwa sababu ya mitandao ya kijamii mtu anaweza tukawa tu maarufu, yani kwa tu kwa sababu yuko Instagram au yuko kwenye social networks anakuwa tu maarufu. Na hii ni all over the world, sio hapa tu. Kuna watu maarufu wakubwa sana wamekuwa kwa sababu ya mitandao ya kijamii tu. Hamna chochote anachofanya kwenye mtandao wa kijamii. Sasa huyu anaitwa Nicole ambaye kama mnakumbuka ameshakuwa kwenye video mbalimbali kama vile Harmonize, na kikubwa ambacho kilikuwa ameonyesha, watu wameona kwamba kuna utofauti kwenye maeneo yake hapa ya mbele hapa, kwamba labda amekuwa makubwa zaidi, na watu mpaka wakaenda mbele zaidi kusema kwamba labda amefanya marekebisho hapa, yani kuna alterations zimefanyika hapa mpaka maeneo hayo yakaonekana hivyo. Unaona? Na hiyo kwake yeye sio mara ya kwanza, anasema kwamba yeye tayari, yani kuongelea kwamba kufanya marekebisho kwenye mwili wake yeye ni kitu kwake ni kitu cha kawaida tu. Na nikumbusha kama socialite mwingine kutoka Kenya anaitwa Vera Sidika alikuja hapa EastAfricaTV kwenye kipindi cha Friday Night Live akatuambia kwamba matiti yake alifanya surgery alikost zaidi ya $60,000 za Kimarekani. Kwa hiyo hapa mnauliza kwenye DADAZ, umeshawahi kutamani kubadilisha muonekano wako, yani kwenye mwili wako chochote, yani umeshawahi kutamani kubadilisha?
Mimi ukiniangalia kama nilivyo, najipenda kama nilivyo. Yaani sijawahi kutamani au hata kuota au hata kufikiria kubadilisha muonekano wangu kwa ajili mwenyewe nimetaka ama kwa ajili ya watu wengine. Sijawahi. Yaani I love myself the way I am. I'm comfortable, sina tatizo. Mfano wakati nakuwa nilikuwaga kuna kitu kimoja kwaga kinanivuruga. Na washangaa nikiangalia wenzangu wote walikuwa wananizunguka hapa kifuani walikuwaga wao kidogo, ila mimi mpaka sasa hivi nilipofika hapa nilipo sijavaa bra. Lakini nilipo kama yani kawaida tu, na hata nikivaa na watu, kuna watu wananiuliza wewe mbona umevaa ya nini? Lakini kuna namna ambavyo nilikuwa nikiona nasema kila mtu ana maumbile yake. Nadhani yule pale ni mzuri jinsi alivyo na mimi ni mzuri jinsi nilivyo. Kuna wengine walikuwa wanafikiria labda natakiwa niongeze kidogo, wanaona yani kila mtu alikuwa anaongelea anavyoliongelea yeye akiniona. Ila mimi binafsi na